Happen, ila unatamani 2025 vitu vi happen. So make sure tena unatuandikia SMS yako, utakuja kupita nayo. Sasa hivi ni time ya off air.
For real, for real. And we have birthday boy, by the way.
Of course, Parimaster. Mbona birthday boy kama hujachangamka?
Nimechoka sana.
Au kwa sababu tumeanza kuongelea mambo ya keki nini unatukataa sasa eh? Umeanza kutuwekea vikwazo kwamba nilipokuja studio kwanza hawakuwa na vibe na mimi.
Mzee wa ruti.
Keki wasiitwe. Ah, kaka.
Anasema kachoka, sema kuchoka lazima kaka, kufanya mixing kwenye maji sio mchezo.
Nimechoka sana.
Uliona zile mixing zake kwenye mitumbwi, yani fresh.
Nimeona.
Kwenye maji.
Kaka, unatumia chochote?
Kivipi yani?
Mirungi, mishisha, mibange, Selemani.
Hapana, hapana.
Huo uchangamfu unatoleaga wapi birthday boy?
Vibe tu, napenda mziki, napenda kazi yangu, hivyo tu. Kwani unatumia chochote? Mbona vibe?
Amesi maji ya Kilimanjaro tu kuishi na babuji.
Sisi tunakunywa maji, tunakunywa juice, tunakunywa energy drink. Sometimes sio sana, kwa sababu kiafya itakiwa sana.
Haitakiwi sana eh. Mama Sama alikwambia ulizaliwa tarehe 31 mwezi wa 12 saa ngapi? Ili tujue kama ilikuwa saa 5 dakika 59 usiku.
Kabla ya tarehe 1 yani.
Ila saa hakukwambia.
Kabla ya saa 6 pale.
Ah, ila ilikuwa usiku.
Kabla ya saa 6.
Alright. Usiku, siku za tena siku ya kupari, that's why.
Oh yeah. Ndio maana sina Palimaster mwezi wa 12 fulani hivi kwa ni shughuli zake.
Umeelewa sijui? Usiku alafu tarehe 31.
Kaka, kwa utaratibu wako uwaga unatajaga miaka ya miaka yako?
Sio mbaya. Kwani miaka ni nini jamani?
Mingapi unapiga sasa hivi?
Na by the way, watu wengi sana nikiwaambiaga miaka yangu wanakataa.
Kwa nini?
Kweli?
Kwa sababu nadhani the way nilivyo sifanani na miaka yangu.
Forever young.
Yeah, kwa sababu mimi nimezaliwa 1985.
Miaka mingapi?
Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo
1985 kwa haraka haraka hapo inakuja kama miaka mingapi hivi?
Kama 40 hivi.
1980 ngapi?
Anaandika kweli?
85
moja
Ehe.
unatoa na 2024. Hapo unakopa inabaki moja.
2024.
41.
Ah, kumbe katajiri sio miaka mingi bwana.
Wewe
Sio miaka mingi sana.
wewe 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 uonekani na miaka hiyo Sama.
Umeona eh?
Kweli.
39, umeona?
Sio mingi sana.
Kwenye 30, yani hata kwenye 39 kama naona mingi.
Sionekani hiyo, ni kweli sionekani hiyo.
Miaka 39 unaona mingi?
Naona kama mingi.
Unaona miaka mingapi?
35 hivi 4 labda ndio nilikuwa namuona hivyo eh.
Unaona miaka mingapi? Unaona miaka mingapi?
Mimi sasa subiri kwenye birthday tarehe 1 nitakuwa hapa kama Sama tu.
Ah, sasa ndo tunaanza hapa mapema.
Sasa tunaona sasa yani wewe mwenyewe unakataa.
Yeye mwenyewe hataki kuzungumza tarehe zako.
Mimi sisemi leo. Mimi sisemi, nikisema tarehe zangu mimi mwenyewe kama Sama.
Mshangazi vipi?
Watu wanakataa.
Niko na wakongwe na msemi jamani. Nianze kwa nakuja na waamkia.
Ila Sama unajua kweli siri yako nini ya kufanya mpaka sasa hivi uonekane bado kijana mdogo wakati
Lakini mimi nadhani cha kwanza kabisa ni kwanza ni Mungu tunaweza nikasema, kwa sababu nadhani amenipa wazazi ambao ni wazazi fulani ambao wanampenda sana Mungu.
oh yeah.
Alafu wakati nimezaliwa tu nimekuta tayari wazazi wangu ni walokole. Kwa hiyo malezi ambayo nimeanza kuzaliwa, kulelewa toka nikiwa mdogo, nadhani amenijengea vitu vingi sana ambavyo huku kubwa nimeona kama so big deal sana yani to be in love yani, sijui
Oh. Oh yeah.
Ndio.
kupiga mitungi, sijui kufanya. Yani kuna starehe fulani hivi mimi nimezikwepa sana yani mpaka hapa
Si ndio?
Unaona mambo haya.
nilipofikia. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja yani.
Bana unapiga ngoma nyingi. Malizia ulichokuwa unakisema.
Nadhani hiyo ndio kitu ambacho kimenifanya mimi niko hivi. Kwa hiyo so najitunza sana, nalala vizuri, nakula vizuri, lifestyle yeye.
Hiyo sasa imekupelekea mtindo bora wa maisha. Yeah.
Yani kwa kifupi ni lifestyle tu.
Si ndio?
Yeah.
Of course. Bana mimi nataka nikutafutie nongwa kidogo. Hii kamera inatucheki, tuko live. Tuko live YouTube kakaangu eh. Nataka nimtafutie taharuki DJ Sama uingie mwaka kwa vita.
Mzee wa taharuki.
Nataka wewe si unapiga ngoma nyingi, nitajie ngoma tatu za bongo ambazo mwaka huu unasema hizo ni noma. Kila ulikokuwa unaenda watu wanazililia tatu tu.
Ndugu yangu mimi kwa tatu ni utakuwa unanionea.
Chache.
Ah, mimi sisi tunataka tatu kaka. Maana tukisema tujaze external hapa tutakesha tatu.
Mimi napiga miziki mingi sana. Mimi napiga miziki mingi sana.
Ya kwanza ya kwanza kaka.
External yenyewe sijui karudi nayo mara aliacha Bukoba.
Tuanze ya tatu afu tuje ya kwanza. Ya tatu
Yaani kwenye kupanga namba utanichosha sasa hivi.
basi atajie basi yote kwa haraka haraka.
Sio Mungu. Kwa sababu
Taja tatu kwa mkupuo bwana. Pa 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 pa.
mwaka huu
Hasa hapo kwani taharuki iko wapi?
Na mimi nashangaa.
Yeah.
Zitaje, usizipe namba, ziweke tu, anza kutaja mfululu.
yaani najaribu kuchekecha ni ipi niweke namba 1 kwa sababu inaweza zikawa ziko zaidi hata ya 10, lakini sasa ukinipa namba 3 kwa sababu okay, kwa mwaka huu kiukweli sikuwa nimejipanga kupanga hizo namba.
Ah, sasa kwenye zile 10 si kuna tatu juu. Ehe.
Ungekuwa umeniambia ningechekecha vizuri nipate zile 3.
Kwa haraka haraka hapa Palimaster tuanze.
Lakini kwa haraka haraka kuna ngoma ambazo zimefanya vizuri. Kuna ngoma ya Simba Komasava,
Komasava,
Yeah.
kuna ngoma ya Jaiva Kautaka,
Kautaka.
Oh yeah.
kuna ngoma ya J Combat, Wivu.
Wivu. Basi tuishie tu hapo kaka.
Oh yeah, basi inatosha, inatosha.
Hapo hapo sasa. Kwa big 3 za Party Master DJ Summer TZ ni Komasava,
Amecheza mule mule. Yeah.
Leo unanikatisha.
Wivu, Kautaka. Bas.
Kacheza mule mule kwenye top 50. Top 50 unajua ya kwanza ilikuwa Komasava, eh?
Hakuna Harmonize, hakuna Mario, hakuna nani, Party Master
Sasa umeona sasa
Ah ah.
amepoa humo kwenye hizo tatu.
wanaponipambaniza na watu.
Si top 3 bana, unataka wote wakae pale juu top 3 hizo.
Si ndio? Ndio hizo tatu.
Kwenye top 50 za East Africa Radio, of course, Komasava ya kwanza.
Okay.
Ya pili hiyo hiyo akautaka. Sema ya tatu, ya tatu,
Wacha we, haiwezekani.
Ya tatu hakuna matata.
ndio iko hivyo hivyo. Hakuna matata, ndio ilikuwa tatu.
For sure.
Yani hujapindisha sana, niko mle
Kwa haupo.
Yaani ungenipa tano labda hakuna matata ingeingia.
mle. Same same.
Lakini sio mbaya.
Si ndio?
Nimecheza mule mule.
Niambie kitu kimoja ambacho as a DJ unakipitia kikiwa kama ni naweza nikasema labda ni changamoto kwako kudeal na hawa wasanii wote.
Mule mule.
Kila msanii anataka ngoma yake ilie kwa DJ Summer kwenye session zako. Kila msanii anataka kuwa na ukaribu na DJ Summer. Wewe unakuwa upo kwenye hatari gani hapa when it comes kwenye music session?
Mimi sheria yangu waga ni moja tu. Haijalishi wewe ni msanii mkubwa ama mdogo. Ngoma yako ikiwa kali nitaicheza. Kama sio kali hata ufanyeje siwezi kuicheza.
All right.
Bwana.
Yaani naweza nikacheza ile kiushikaji kwamba yani labda amekuja kwenye interview ametambulisha nikaicheza pale, lakini mimi kama sikio langu haijakubali siwezi kuicheza.
Kwa mfano kama msanii gani ambaye ngoma yake alikutumia ukaona kabisa sio kali na ukampiga chini?
Asa hizo ndo taharuki.
Ambaye tunaweza tukawa tunamjua labda.
Hizo ndo taharuki.
Siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka kwa kweli. Lakini wapo. Kwa sababu mara nyingi sana unakuta underground pia wananicheck wengi, lakini nikiwasikiliza nikishaona sio nzuri pale pale namjibu, yani mambo yasiwe mengi.
Lakini taarifa ambazo mimi napewaga mitaani naambiwa kwamba ma DJ wengi huwaga ngoma za underground mnaweza mkazipiga chini kwa sababu ukasema labda sio kali, lakini kuna hawa wasanii ambao ni A-list na wanatoa magoma mabovu vile vile, namna ya gonga vipi? Mnawaogopa?
No, si nisemeje? Unajua kwenye muziki kuna vitu vingi sana vinambeba msanii. Kwanza kuna fame inaweza kuwa inabeba msanii. Kiuhalisia Diamond anaweza akatoa ngoma ambayo mimi sijaipenda na sio kali. Lakini kwa nguvu alionayo ukajikuta tu yani watu wanaanza kuipa hype hype hype, mwisho wa siku inaenda.
Ndio.
Lakini sio kama ni ngoma kali. Sio, kwa sababu pia ninavyojua mimi Diamond ana aina nyingi ya muziki. Kuna ngoma anaweza akatulia akaandika sana, kuna ngoma nyingine anaweza akaongea ujinga ujinga, lakini ni ngoma ya kubang.
Ya ngoma yake. Sure.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini so far wako watu ambao wanaleta ngoma na sio kali, japo siwezi nikawakumbuka, lakini kiukweli wapo.
Ndo hapo. Speaking of DJ Summer, ni moja kati ya DJ ambaye kama mlikuwa mjui, vipaji vingi vipya vimepitia kwake.
Yeah, of course.
Kuna wasanii kibao ambao ngoma ni underground, ngoma zao hazijulikani. As long as umewapa sikio na umeona kabisa hii kitu ni ya kwenda, huo unashoot mpaka clip. Kuna clip zako nimezikuta Sumbawanga.
Kabisa.
Yani mshikaji wangu kusema akanitumia, yani aliweka tu status akasema, "Yuma ikuta wapi?
Yeah.
Ah, DJ yuko TikTok huko. Ngoma sijui lakini ngoma ni kali."
Okay. Yeah.
Hivi wale ambao unawafanyia vile, huwa wanarudi kukurudishia fadhila zako au shukrani na punda mateke?
Kwa kweli wengine hata siwajui. Kweli kabisa, wengine waga siwajui.
Okay.
Mimi niko hivi nikisikia ngoma kali popote pale, kama na urahisi wa kuipata ni download na kuja napiga kwenye Planet Bongo.
Kwenye show.
Lakini kama na access ya kumpata yule msanii, mara nyingi namfuata naambia bana, ngoma yako kali naiomba, kwa sababu nadhani akinitumia inakuwa ni quality nzuri zaidi.
Quality.
So mara nyingi nafanyaga hivyo. Na kuna wengine ni sio muongo, wengine wananirudiaga na bado nashukuru, anaweza akanitumia 50, anaweza akanitumia laki. Sijamuomba, sijataka pesa.
Asagwile kutumia shilingi ngapi Asagwile?
Si umenielewa? Na hata wasanii wakubwa, kuna msanii kwa mfano kama Diamond, ni kweli kabisa, kuna kipindi fulani alipotoa ile ngoma na Jacopa ile inaitwaje?
Na nasema nawe.
Nasema Nawe. Nakumbuka tulienda na Sheta studio. Alipokuwa anafanya producer wake ambaye sasa hivi naona alikuwa naye sana, sikumbuki jina vizuri.
Liza au KGT? Tudi.
Alikuwa yes, Tudi
Tulitoka.
Tudi Thomas.
Thomas, yes. Tukaenda studio kwake pale. Akaniambia mwanangu uje kula hela yangu wewe. Akanitumia, akanipa 300,000.
Bwana.
Yes, akanipa 300,000. Nakumbuka kabisa. Na hiyo hela nakumbuka nayo kwa sababu ndo hela ambayo nilinunua external yangu ya kwanza kabisa ya muziki.
Wow.
Ambayo ninayo mpaka sasa hivi. Alinipa Diamond Platnumz.
Bwana.
Yani sikumuomba, sikufanya chochote kwa sababu ni ile tu anatoa ngoma, unapiga unapiga, alafu mimi sinaga tabia ya kuomba hela.
Unaona mambo hayo.
Kwa hiyo mwisho wa siku mtu akiona unafanya kazi yako vizuri, anakupa tu hela. Na sio wewe, kuna wasanii wengine wengi tu wanakuja, "Ai mwana, Unafanya fresh sana mwanangu. Ananitoa fresh kabisa, kiroho safi.
Niko interested na hiyo story ya Brother Biggie.
Sasa
Niko interested sana hiyo story ya Brother Biggie. Hongera sana.
Unyama sana.
Ulikuwa na tamko gani?
Hongera. Hongera. Wasanii inabidi waende
hiyo ya
Una
hivyo sasa.
Si ndio?
lolote.
Kwa hiyo nataka uniambie kitu kimoja. Wasanii wanaonekanaga ni watu fulani hivyo wenye jeuri. Umeona kama hapa tunaongelea wasanii ambao umegonga ngoma zao lakini kama hawarudi kutoa fadhila.
hapo hajarudi, hawaoni.
And by the way, kama unatusikiliza sasa hivi washikaji zangu, hii ni off air special kabisa kwa ajili ya Party Master DJ Summer TZ.
Wapo wengi.
So make sure kwamba unatulia zako. Baada ya hapa ataanza kugonga ngoma mfululu.
Uchukue darasa.
Kama kawaida.
Chukua darasa kidogo.
Uchukue darasa kidogo.
Chukua zako kahawa hapo uendelee kupiga wakati unapata chakula cha mchana.
Si ndio?
Wasanii wengi wanaonekana kama ni wana disrespect sana. Kwamba yani akiwa anajitafuta vile Pali Master Sims na kwa shazi. Bwana nigonge ngoma langu PD pale FNL lilie lie.
Sana.
Kwa upande wako wewe, disrespect ambazo wanakuletea hao wasanii ambao unakuwa kwa namna moja ama nyingine umewapush from wanapoanza pale hadi wanajipata, wewe unazipokeaje?
Mimi nachukulia kawaida kwa sababu kiukweli kibongo bongo tunaweza kusema muziki ni biashara, lakini nadhani biashara ya muziki iko sana studio, wanaporekodi, kwa madirector wanakorekodi videos, lakini ukija kwetu inaonekana kama sisi tunatakiwa tutoe msaada. Sasa yani sio kwamba tunatakiwa tupewe hela pia tufanye promotion,
Oh yeah. Promotion.
Sisi ni watu fulani hivi wa kujitolea.
no. Yes, yani hata the way anapoku approach, yani anakuambia bana nisaidie mwanangu ni goma liende, lakini unajua hapo studio kwa Estukizi ametoa hela nyingi sana. Akienda kufanya production pale ya video ametoa hela nyingi sana kwa Anskana. Lakini akija kwa DJ Summer inakuwa
Milioni 20 wanasemaga.
Naomba nisaidie.
kinyonge.
Hata si wanajua unalipwa mshahara na kampuni hii.
So sasa
Kani S2kizzy hajilipi.
kwani yeye ana kampuni?
Aya, shtukiza basi kajiajiri yeye.
Si ndio? Na?
Ndio analipwa pale pale.
Hata mimi nimejiajiri.
Si wenyewe tumejiajiri.
Sasa tuwatoe hiyo nani hiyo kichwani
Hii si
So
mwao.
together tunawakilisha.
Tuwatoe hiyo kwamba jamani hata kama.
Hii ni together tunawakilisha. Sio sisi tuna wewe.
kwa hiyo mwisho wa siku unakuta yani kwetu wanakuja wanalia sana kinyonge, lakini ukiangalia yale mazingira ya kibongo bongo unasema fresh tu. So ndio hivyo inakuja kutokea, unamsaidia mtu fresh kiroho safi wakati anaanza, ikifikia level fulani ameshafika level fulani, yani wewe sio mwanao tena yani.
Si ndio?
Kwa wale ambao wana appreciate nashukuru sana, lakini wale pia ambao wanaona huyu mwana sasa hivi sio mwanangu na yeye ana wana wengine, pia naona fresh, kwa sababu nilichokuwa nakifanya sio kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu nifanye biashara au nipe hela, nilikuwa nafanya for love hivyo au kusupport tu basi.
Ulipo ya. Na wewe unaishirikiaje birthday yako? Kwa sababu ni mtu ambaye umelelewa katika familia ya dini kama hivyo na nini, kuna wengine ambapo siku kikucha tu unakuta kanisani ama sala ama vipi?
Yeah, birthday yangu inakuwa kawaida sana. Mara nyingi nakuwa na familia ama mara nyingi nakuwa naenda kwenye vituo vya watoto yatima. Kama leo nikitoka hapa pia naenda kufanya hivyo hivyo, naenda kula nao bata kidogo. Yani leo inakuwa tofauti kidogo kwa sababu naenda tuna enjoy, yani tunafanya kama barbecue, tunapiga ngoma pale, tutakuwa na DJs wengine kadhaa, so tunapiga ngoma, wana enjoy, yani tunawapa maisha fulani ya tofauti.
All right. Oh.
Si ndio?
Okay.
Yeah.
Kuna mwana kauliza hapa, anaitwa Yasini Ali wa Makdad Singida. Richi, hebu muulize Summer yeye ni timu gani kati ya Simba au Yanga?
Hiyo swali sijai kulijibu kweli hilo. No, sikujibu hapo. Mimi kiukweli kipindi cha nyuma nilikuwa naipenda sana Simba. Yaani mimi sio yule mtu wa shabiki kindakindaki. Yaani naangalia wapi upepo unaenda, yani mimi nako timu inayonipa raha ni ipi?
Shabiki maandazi fulani hivi.
Kwa hiyo mwanzo yani Simba alikuwa naikubali sana. Lakini baadaye Yanga walivyoanza kufanya vizuri, kubutua kidogo, nikaona kama naenda kuegemea
Ukahamia
Kwa hiyo itoshe kusema kwa sasa hivi kwa sababu Simba tunaongoza ligi,
Yanga.
yuko Simba
manake wewe ni Simba.
Of course itaanza kufuatilia Simba.
Wewe huyu familia, huyu familia. Bwana, tuchukue dakika moja au sekunde 30 washikaji zangu kwa ajili ya kumwimbia DJ Summer hapo kwenye daladala yako, ongezeni taarifa.
Lakini kabla ya
kabla ya yote.
yote kwanza siwezi haiwezi kafika siku kama leo nikashindwa kumshukuru Mungu.
Ndio.
Alafu pia siwezi kuacha kumshukuru mama yangu. Yaani mtu ambaye amenipambania sana kiukweli. Yaani mpaka unamuona DJ Summer yuko hivi, tushapitia vigingi vingi sana, tushakatazwa sana kutoka out usiku.
For sure. Kwa kweli.
Mpaka inafikia ile siku ambayo mimi nimeajiriwa EATV, namwambia mama yangu sasa nimepata kazi ya kuingia mchana sio usiku.
Alifurahi sana.
Alright.
Kwa nampenda sana mama yangu, namshukuru sana na namuomba Mungu azidi kumweka, kumjalia afya njema.
Amen.
Inshallah. Si ndio sasa? Dakika moja tumwimbie DJ Summer. Washikaji zangu kwenye daladala hapo Konda, kila siku mnakula mangoma yake. Nataka wote tuimbe kwenye daladala kwa pamoja. Hapo kwenye hizo baba shop hapo wapi mtaani kwenu, washikaji zangu wote kwa pamoja tumwimbie DJ Summer. Tunaanza kama ifuatavyo. 1, 2, 3, twende.
Tatu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday DJ Summer. Happy birthday to you.